Well, mashabiki wapendezwa na wafurahia namna ambavyo Diamond Platnumz anavyompenda mama yake na kuonyesha upendo wazi kabisa hadharani, jambo ambalo limewagusa mashabiki sana na kusema da, upendo kama huu, mpaka wengine wanasema natamani mwanangu na mimi akikua one day aweze kufikiria mambo kama haya, kwa sababu bana unaweza ukamlea mtoto akafikia yale ule umri ambao unaona sasa ameshaanza kujitegemea, ameshaanza kujielewa, basi na mimi nitapumzika na kula matunda yake. Lakini matokeo yake mtoto anaanza kufanya kile kitu ambacho anakitaka yeye na kusahau kabisa wazazi na kusahau kabisa mama na baba na ishu nyingine kama hizo. Ni watoto wachache sana ambao wanarudi na kurudisha fadhila kwa wale walezi ambao waliwalea, kwa sababu bana, hakuna kitu kizito na kigumu kama kumlea mtoto ama kufikisha umri wa kujielewa na kujitegemea. Na hakuna kitu kizuri kama yule mtoto ambaye ulimlea alipita katika mikono yako akakuthamini wewe kama huyu ni mmoja wa watu ambao walinivusha sehemu fulani, walihangaika na mimi. Nasemea hivyo kwa sababu si kila mtu ambaye amelelewa na mzazi wake kabisa, mama au baba. Kuna wengine wamepitia katika malezi ya ndugu na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo kurudisha fadhila kwa wale watu ni kitu cha muhimu sana sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wana show love sana kwa mama zao ni Diamond Platnumz. Pengine labda wengi sana wanaweza wakafikiria kwamba ni namna ambavyo malezi yalivyokuwa. Mama Dangote, Bi Sandra alivyohaso sana katika kuhakikisha mtoto wake anakuwa na kuiziishi ndoto zake mpaka sasa hivi amekuwa ni superstar ambaye anapeperusha vyema sana bendera ya Tanzania kwa upande wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo Diamond maybe anakaa na kuvifikiria na kusema da, yani huyu mama jamani, my hero, my everything. Na unavyofahamu pia Diamond Platnumz hajalelewa sana na baba and something like that. Kwa hiyo Diamond alichokifanya jamani leo kwa mama yake huyu kimegusa watu wengi sana, na wengine mpaka kusema jamani, kuzaa raha, wengine wanatamani hata watoto wao waweze kukua haraka. Ndio yale yale ambavyo mtoto wa Zari alimuishi mama yake Betty na kumwambia maneno ambayo yanagusa sana, mpaka Lulu akasema hivi, mtoto wangu naye akikua anaweza akaniambia maneno kama hayo. Of course kila kitu kinawezekana, ni namna tu ambavyo utamlea huyo mtoto baadaye aweze kurudisha fadhila, japokuwa wengine unaweza ukamtendea mema, kwa sababu hakuna mzazi ambaye hawezi yani hapendi kumtendea mtoto wake mema tangu amzae. Unaona, yani umemweka tumboni miezi 9, umemzaa na issue nyingine kama hizo, ya ule uchungu tu, yani lazima umtendee mema mpaka afikie yale zile ndoto zake, na baadaye hivyo yani awe mkubwa na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni namna ambavyo tu unamlea na issue nyingine kama hivyo, japokuwa kuna wengine wanakuja wanabadilika huko mbele. Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo watu wengi sana wamejifunza kupitia yeye, namna ambavyo upendo wake anavyomuonyesha mama yake. Na hii post hapa ni Mama Dangote, namna ambavyo amemshukuru mtoto wake mara tu baada ya kuzipokea zawadi za thamani kabisa kutoka kwa mtoto wake huyo Diamond Platnumz. Mama Dangote kupitia Instagram page yake ameposti video akifungua zawadi ambazo ameletewa na Diamond mtoto wake. Simba. Kuna ile perfume hapa naiona ya Dior, lakini kuna hivi vingine vitu vya thamani like mkufu, na vitu vingi vingi, ni bangili, chain na hereni na issue nyingine kama hizo. Na vyote tunaona namna ambavyo hata ukivitazama unaona kabisa ni expensive, kwa sababu Diamond Platnumz hata vitu ambavyo anavivaaga na vitu ambavyo anavimiliki pia ni vya pesa ya hali ya juu, na havinunuagi hapa, vingine anaviagiza kutoka nje, na bila shaka hata hivyo ambavyo vinafunguliwa hapo na Mama Dangote vimeagizwa kutoka nje huko, na ukijaribu hata kusearch thamani yake unaweza kuona ni madola mengi sana ya pesa ambayo yametumika hapo. Lakini Diamond anafanya haya yote kwa ajili ya mama yake, yuko tayari hata kumhudumia kwa mapesa yoyote yale, kwa sababu alipomtoa na mpaka alipomfikisha, bila yeye asingeweza kufika. Unaona? Kwa hiyo Mama Dangote hapa aliposti hiyo, then akaandika tu Nasib kichwa, akamtagi pale Diamond Platnumz baba yangu, alafu akaweka kimoji cha kushukuru. Kwa moja kwa moja hata ukitazama hii video alafu ukitazama na hii caption unaona kabisa namna ambavyo anamshukuru mtoto wake kwa kumletea hizi zawadi. Diamond akaja pale akamwambia love you mom. Unaona, Diamond akaja tu akamwambia mama nakupenda, alafu akaweka vimoji vya vya makopa. Yani hii comment jamani, ukitafsiri vizuri ama ukitazama vizuri, mimi nilivyoiona tu nikasema jamani, this love. Mama Dangote naye akajibu akasema Diamond love you more Simba. Kwa unaona upendo namna ambavyo ulivyo kwa hawa watu. Kuzo wametoka mbali, acha bana mama ajivinjari, acha mama ya ringe. Hata kama watu watamsema vipi, watamsema vipi, lakini amehaso sana na Diamond Platnumz. Historia yake mara nyingi sana wengi mnaifahamu namna ambavyo ilivyo, from Tandale, Kariakoo Tandale mpaka hapa alipofikia sasa hivi. Na even kwa kuna replies nyingi sana na watu wengi sana hawajaponda, bali wamependa namna ambavyo Diamond anamjali mama yake. Huku wengine wakisema basi hivyo unavyovionyesha jaribu kuvionyesha basi hata kwa mzee Abdul, kwa sababu naye pia alikulea kwa kipindi kirefu mpaka hapo ulipofikia, basi jaribu kushow hii fadhila. Sasa sijui ataweza kufanya hivyo ama ni vipi, lakini nikijaribu kushow kwenye replies huku kwenye hii post ya Diamond Platnumz alivyomwambia mamake I love you, alafu Mama Dangote naye akamwambia love you more Simba. Replies nyingi sana ni karibia 50 hapa. Na huyu hapa anasema kwamba Diamond fanya we ngoja hii niachane nayo. Huyu hapa alikuja akasema Diamond hongera kwa kumjali mama. Wengi wetu wazazi wetu wameshatangulia mbele za haki. Okay, angekuwa hajatangulia je ungerudisha fadhila? So kuna wengine jamani, mama tu akiomba 10,000 tu 20,000 unayo, sema tu sasa. Kuitoa tu unaona da, unatamani hata ile uliokuwa nayo uiache kwanza, utafute tena huko unapotafuta wewe, na umsubirishe mama ana shida leo, umsubirishe karibia wiki nzima. Kiasi cha kwamba da, yani hata mama pia anakuwa anajisikia vibaya. Unatakiwa uonyeshe ile hali ya kumjali mama yako hata kabla hajaomba. Unakuwa tu unampatia kwa sababu unafahamu, na hata kama hana shida ya pesa, hana shida ya zawadi, unajua kabisa mama yangu. Unajua kuna wengine wanatoka zile familia ambazo wazazi wao wana hela na watoto nao pia wana hela. Kwa naonaga kama hakuna haja hivi ya kumsaidia mama wala baba kwa sababu wana pesa zao, kwa ngoja niwaache. Lakini kitendo tu cha kumwambia mama I love you, I'm proud, yani najivunia sana kuwa na wewe na issue nyingine kama hizo mama, yani huwa inamtouch sana ama inapendeza zaidi, yani mama anakuwa anafurahia zaidi kuliko ambavyo unafikiria. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwamba Mama Dangote mama ni mmoja tu tizi wa Afrika nzima. Huyu hapa anasema, mwingine alicomment akasema kwamba mwingine hapa alikuja, wengi sana wamecomment makopa kwa Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema me love you. Huyu hapa akasema, mwingine alikuja hapa akacomment akasema Diamond, kwa mwendo huu sijui kama utaoa, maana hata ukioa mama yako atamuonea wivu mkeo. Jamani ya kweli. Huyu hapa anamwambia Diamond, I love this too much to your mommy. Unaona? Mwingine I love this, okay. Alisema I love this too much to your mommy. Huyu hapa anasema kwamba Diamond wow. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema Diamond mama mia. Anyway, huyu hapa alikuja akacomment akasema Diamond mtunze mama, baraka zake ni zako kaka, one day na mama yangu ataenjoy. Ehe, ewe Mola wangu nitunzie mimi na mama yangu. Huyu hapa anasema kwamba Diamond kaka Simba, tunakuomba usiondoke Marekani bila kuachia albamu. Haya ni mashabiki. Huyu hapa anasema Diamond the way you love your mom. Mwingine akamwambia kwamba Diamond safi Simba, kama ndio Mungu wako wa dunia akifurahi yeye, wewe vitu vinafunguka tu. Huyu hapa alimwambia Diamond, Uncle Shamte, je, umemsahau wapi jamani? Mpe zawadi naye basi pia ajisikie raha. Bila shaka hata Uncle Shamte pia anazipokea zawadi nyingi nyingi tu kutoka kwa Diamond, lakini si sawa kama ambavyo mama Diamond alivyozipokea kutoka kwa Diamond. Huyu hapa mwingine alicomment akasema Mama Dangote, akamwambia Mama Dangote, aujuaye uchungu wa mama ni I mean, aujuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Wakati wako mama, enjoy na dua usiache kumwombea. Huyu hapa anasema Diamond mama hana raha yake bana. Lakini kuna replies nyingi sana, ngoja niachane nazo. Huyu hapa kuna Dida naye alikuja hapa akaweka vimoji vya makopa. Mwingine akasema raha sana kuwa na mtoto mwenye kujielewa, of course. Huyu hapa anasema da, na mie sijui lini nitakuwa na hela ya kumnunulia mama yangu zawadi kama hizo. Si Si lazima uwe na pesa sana ndo uweze kumsaidia mama jamani. Zawadi ni zawadi. Unaweza ukamtafutia hata dote ya kanga ama wax ya kitenge ukampelekea na akafurahi kupitiliza. Zawadi ni zawadi. Useme kwamba mimi sina uwezo kama wa Diamond kumnunulia mamake vitu kama hivi expensive. Yani kaa na ule uwezo wako kwa kitu ambacho unaweza kukigharamia kwa upande wa uwezo wako, basi kifanye tu kwa mama. Hakika lile neno la baraka ambalo atalitoa kwenye mdomo wake kwa namna ambavyo amefurahi ama ile furaha yake tu kwako, basi ni baraka tosha sana kuliko akakusemea mabaya na issue nyingine kama hizo kwamba mimi mtoto wangu wa kumzaa hanikumbuki, tangu aolewe hanipigii simu, tangu aolewe hajarudi kukanyaga nyumbani, tangu aolewe hajaniletea zawadi yoyote ama hajanitumia pesa yoyote. Inakuwa ni maneno mabaya sana kumwacha mama alalamike, lakini kumpa tabasamu, kumpa furaha kwa chochote kile inakuwa inapendeza zaidi. Huyu hapa alicomment hapa akasema kwamba mtafanya sisi wengine tuzarauliwe na wazazi wetu. Jamani, kwa nini sasa? Huyu hapa akasema ndio raha ya kuzaa chema mama. Mwingine hapa akacomment akasema mama ni pepo ya pili. Huyu hapa alicomment akasema kula matunda kwa raha zako. Lakini huyu hapa anasema Mungu nikuzie mwanangu awabariki, moyo wa kutoa. Hakika mama mtoto anaweza kuwa nacho asitoe. Hongera sana dada Mama Dangote of course. Huyu hapa anasema kwamba da nipo na mzee Abdul tunawazumu hapa. Mwingine alicomment akasema kuzaa raha sana mama. Mungu akutunzie mwanao inshallah. Huyu hapa anasema yani Diamond Platnumz unavyompenda mama yako unanipa na mimi tumaini, nikija nikiwa vizuri kiuchumi nimfurahishe mama yangu. Mungu akujalie ufanye zaidi na zaidi. Binafsi napenda kila unachokifanya. Huyu hapa anasema Zari roho ya muuma huko Sauzi, mbona apewe mama Dangote? Huyu hapa anasema mwe imenitachi hii, hongera Diamond kumthamini mama. Huyu hapa anasema nani kama mama. Mwingine alisema hapa enjoy mama enjoy. Mwingine akamwambia mama kichwa anaupiga mwingi kweli kweli. Huyu hapa anasema raha sana ukiwa na pesa na kumtunza mama yako. Huyu hapa anasema kula raha mama, sisi wa mama tumepitia mengi kwenye kulea wakati wako mama Dangote. Huyu hapa anasema Mwenyezi Mungu anitie wepesi na mimi siku moja nimfurahishe kwa kumnunulia vitu hivyo mama yangu, inshallah kila kitu kinawezekana jamani. Huyu hapa anasema hakuna kama mama, enjoy mama matunda ya mwanao. Kwa comment nyingi sana hapa. Huyu hapa anasema you deserve it mama, kula mema ya nchi. Hapa anasema na mimi sichoki kuombea kizazi changu. Hongera Nasibu na Bisandra. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama inspiration fulani hivi ama motivation fulani hivi ambayo Diamond ameinspire watu wengi sana namna ambavyo anampenda pia mama yake, unaona, na kumletea hizi zawadi na kumfanyia mambo kadha wa kadha, kwa sababu naamini kwamba hata kuna miradi mingine ambayo Mama Dangote anaisimamia ya mtoto wake, lakini amepewa yeye mama aweze kuisimamia nayo iwe aweze kujikimu naye kiuchumi na ishi nyingine kama hizo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond anamfanyia mama yake, lakini ukijaribu kufikiria kwamba walipotoka mpaka kufikia hapo, basi mama ana kila sababu naye kutulia sasa hivi, kula mema ya nchi, lakini pia kuhudumiwa na mtoto wake huyu, kwa sababu anajua kabisa walikotoka ni mbali sana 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 sana. Anyway, hebu drop comment yako uniambie namna ambavyo Mama Dangote amewagusa watu wengi sana, ama Diamond namna ambavyo alivyomletea mama yake hizi zawadi, japokuwa si mara ya kwanza, lakini hili limekuwa na mapokeo tofauti, kwa sababu hata ukija kwenye upande wa comments huku watu wengi sana jambo hili limewafurahisha. Kwako umelipokeaje na umelitazamaje? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.
Isa kansa.
Sana.